Naam, wadau wa ndondi humu nchini wameanzisha chama kingine cha kusimamia ndondi ya kulipwa nchini baada ya shirikisho la awali kusambaratika. Mabondia na wadhamini hata hivyo hawajui alipo katibu mkuu wa chama cha ndondi ya kulipwa nchini Shaban Ogola.
Kwa zaidi ya mwaka moja sasa, wanamasumbwi ya kulipwa nchini Kenya hawajapata kushiriki katika mashindano yoyote ya ndondi wala kupata mkataba wowote nchini kutoka kwa chama cha mchezo wa ndondi ya kulipwa. Na je, yu wapi katibu mkuu wa chama cha ndondi nchini, yani KPBC, Shaban Ogola?
PPC ilikufa, haiko tena. Hiyo ilikufa sababu hata Secretary General yao alienda na hakuna mtu anashughulika. Secretary General yao Shaban Ogola ndiye alikuwa anashughulika katika mambo ya boxing, na vile alitoka KPBC ilikufa, ilizikwa.
Mwaka huu pigano lake mwanadada Fatuma Zarika na Mganda Hawa Daku ilitibuka baada ya mpanga mechi kukosa kutimiza mkataba wa wanandondi. Na sasa chama kingine cha ndondi kwa jina Kenya Professional Boxing Board kimeundwa.
Hii bodi mpya ndio tumeshughulika nayo, na mimi tukapeleka hata boxers wa Kenya ambao nimepeleka boxer wa 9 wako Kenya ambao kila mtu anajua, ambao wako Kenya wana state. Hata mwingine juzi alishinda game anaitwa Peter Luoch, alishinda game America juzi, ambao hiyo ndio bodi inatusaidia sasa.
Wadau wa ndondi nchini watasubiri taarifa kamili mwakani ili kupata thibitisho la fununu kwamba aliyekuwa katibu mkuu Shaban Ogola
Kutafuta hela za kutosha.
amehamia nchini Marekani baada ya kuelekea nchini humo kwa arsha ya ndondi mwaka jana na kukosa kurejea nchini. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.